Mimi nashindwa yani kuelewa. Nashangaa hii dunia inakaaje yani. Yaani dunia haishibi watu. Yaani watu wamekufa ukimwi, TB imeua wengine, wengine wamechinjwa, wengine ajali. Angalia watu wamejaa na haishibi, kila siku watu wanazikwa huku, wanazikwa huku.
Mimi na kazini yangu ana miaka 30 akitumia dawa.
Sasa mbona hawa hawakuwa wanatumia dawa lakini?
Nashangaa sana. Ah, basi bwana ankufa juzi, wiki imeisha.
Ehe.
Haya, bibi ndio huyu.
Sasa hawa nao watu siku hizi wanameza dawa vizuri.
Wangetumia dawa wangeishi. Hizo watu wanameza dawa ndio wanakaa smart, wanatembea.
Tena wanatakata hata ukiwaona huwezi jua kama anaumwa huyo.
Umeona utamjua.
Sasa ni uoga ama nini?
Nakwambia uoga kunywa dawa.
Watu wanafaa kumeza dawa.
Wanashangaa. Nakwambia kazini yangu alitumia dawa na
Mama Salma,
Niambie bake Salma.
kidogo nataka kuongea na wewe.
Niambie mume wangu.
Nilikuwa nataka kwenda kwa msichana mwenye amefiwa na mamake juzi.
Msichana yupi mume wangu?
Msichana huyu, msichana wetu huyo mwenye amefiwa na babake na mamake juzi.
Nilikuwa ninangoja, yani tuje tuketi na wewe, then tujikusanye ndo tuamue twende sasa tukampatie pole. Unajua tuwezi enda kumpa pole mkono mtupu mume wangu.
Kama hizo siku zote kwamba bado hujaenda, sioni haja, sioni kwamba ulikuwa umejipanga kwenda. Kwa hivyo acha tu mimi niende, afu utajipanga uje uende peke yako. Sawa?
Hapana mume wangu. Mimi nilikuwa naonelea ni vema tungeenda sote.
Na ujue kwamba si kwamba nilikuwa nakuomba ruhusa, nilikuwa nakuomba ushauri. Na iwapo naona kama nataka tubishane, mimi niko na uamuzi wangu tayari naweza fanya. Kwa hivyo mimi naenda ujipange na uende kwa wakati wako. Sawa bana?
Hapana, hapana mume wangu. Unajua mimi ni mke wako.
Na tusibishane tafadhali. Na unaweza kuleta kitu kwa hii nyumba.
Hapana, sio hivyo. Ona mume wangu.
Wakumbuka juzi ulikula koti eh?
Juzi lakini leo mazee utaniweza.
Juzi ulikula koti. Ah, ngoja, ngoja uone.
Uniwezi, niko juu.
Tulia. Wewe utajiita timu gani? Mimi ni Manchester mimi.
Niko juu mazee.
Mimi ni Manchester.
Haya sana Manchester yako wewe, tuone tuone tuone.
Sawa, ngoja, ngoja. Ngoja tuone.
Haki haki.
Twende.
Twende. Ah, sawa hii.
Yes, naona unaleta wewe mwenyewe. Buda wewe ni mshenzi.
Buda tulia, tulia, nishawacheki, nishawacheki, chukua uzito.
Ah ah.
Huyu jamaa anakuibia, huyu jamaa anakuibia.
Ngoja.
Ni kweli.
Mimi niko poa.
Hujachoma ni kama hujachoma.
Unajua?
Wacha hiyo kitu.
Hujachoma, choma nini? Choma nini? Choma hiyo bongo.
Choma choma.
Na mjua choma, mimi nashuhudia, tumia hizo vitu noma.
Ngoja.
Faster faster basi. Makaroni za tukuta,
Faster faster.
Ah, mimi siogopagi vrapa nawe.
unajua. Hii dapa wewe utaenda kuishia huko ndani.
Vrapa mimi siogopagi.
Wewe tumi.
Nakujuaga. Nipe ni ama acha. Faster faster basi.
Dr. JJ anaweza ingia pia na analeta mambo yake.
Dr. JJ anaweza ingia alafu akatupokonya, unajua Dr.
Hakuna
hapendi.
Haijalishi,
Haya piga
kupoa.
gojea, gojea.
piga.
Ngoja, cheza pate hii basi buda.
Goja. Goja kwa nini
Cheza
Haya.
wewe?
uone.
Alafu miadarati yese tutaacha. Mnasikia ngoja.
Ah, nini?
Tulia kwanza hii kitu tutaacha.
Biashara tutawacha.
Usivuta kwanza, ngojeni wapeleke.
Goja. Madhara kitu gani?
Zina madhara hizi vitu zetu.
Angalia huyu, angalia huyu, angalia huyu vile
Wacheki.
Ah, achana na mshenzi na.
analeta vitu.
Zinamaliza huyu. Mimi nafanya kibarua cha kuchota maji, nyinyi
Hapana.
Ah, kwenda
mwashinda hapa.
Achana
huko
Alafu tabia
naye.
wewe.
kubaka baka watoto nimesikia mtashikwa nyinyi, ujinga mtaacha.
Achana naye.
Nini nini?
Mtaacha kubaka watoto.
Jamaa ndio kuna programu yake. Mimi hata siko hapo kabisa buda.
Ah, sawa buda, ngoja.
Niko hapa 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 hii mtaa yetu bwana. Natembelea ile wagonjwa wangu. Yes. Omera. Ngoja kidogo tu. I will call you back, mister. I will call you back right away. Asante.
Ah, Dr.
Oi.
JJ mwenyewe.
Vijana wangu.
Maana umeingia.
Ah.
Wataka kuleta zile.
Habari vijana wangu, nataka niweke hiyo yenu.
Ota basi.
Habari zenu.
Ota.
Habari zenu.
Poa.
Hapa mtu amepigwa kabuti hapa.
Kabisa.
Dokta, si tuko poa dokta.
Mimi ndio hapa.
Mabingwa hapa nawaona hapa. Nani bingwa zaidi ya mwingine?
Sikia dokta. Sisi hatutaki stori za kuacha mihadarati.
Usije
Hapo ukija tunakosana leo.
nisaidie, nawaambia waache hizo vitu dokta, wataki hawa.
Sawa.
Sasa nani amekwambia nimekuja kuambia msimamishe?
Sawa sawa eh. Wewe tunajua mambo yako bwana.
Mambo yako inakuwaga hivyo kutuletea leta tu.
Ni wewe unaenda mitaani.
Unajua mimi nataka vijana wabadilike.
Eh?
Na kwa sababu umechange.
Dokta, mimi nisha change. Sasa nafanya kibarua kuchota maji.
Na manguvu,
Nakuona bwana.
Niko fiti.
Angalia, achota maji kwani wewe mama.
Lakini mbona nakuona bado ni kama bado imekulemea
Mimi basi nilikuwa natumia zile za kujidunga zile. Ona mimi situmii za kuvuta.
za kujidunga.
Najidunga, nachukua sindano ya mwebeshte najidunga. Wacheki.
Na
Nakuwa rada mbaya.
Ngojea kwanza mimi niko aire.
unajua kama vijana,
Kupiga na story nyingine ambayo hata
Tuambie.
Ngoja
Lia.
hii
nimeona vijana wengi hapa Kenya, Afrika Mashariki, na tumezungumza haya mambo sana ya mihadarati kwa sababu yanadhuru sana vijana.
Ah. Ndio dokta.
Sasa kijana kama wewe ungekuwa sasa una jamii yako,
hata kuna jamaa mwingine transformer ilizima.
lakini sasa hiyo ni dhara moja na madhara mengi zaidi.
mimi sikubaliana na dokta bwana. Mimi sikubaliani. Nyie mambo yenu vipi bwana? Hata nani hii haiwezi kufanya nani transformer ikazima bwana. Ai.
Unajua daktari anajidai amesoma. Nani hata sisi tulisoma. Sisi tuko sawa bwana.
Uko sawa una.
Ah, mambo yake hiyo. Beti zina nini? Anasema ati transformer inafunga. Haifungi, kwanza ndio inachaji.
Ha.
Tena nakuwa
Mna ufala. Huyu dokta anasema fact. Tunacheki.
Eh?
Mimi wakati tangu niache hizo saa moja unacheki.
Hmm?
Mimi sasa napata kibarua. Kama hivi nimetoka kuchota maji, nimeokota machupa nimeuza.
Ah, we mwanamu.
Sasa hivi niko na chwana hapo.
Hata
Wacheki, niko na chwana alafu niko na punch nyingine. Alafu nyinyi mnakaa hapa hivi, alafu niko na kademu. Sema kademu.
Nimesikia kila mtu ana maoni mazuri, kila mtu anaongea vizuri, lakini niwaeleze tu jameni, nyinyi ni watoto wangu, nyinyi kama watoto wangu.
si ndio? Abda
Jambo lingine nimeona katika usomi wangu, unakunywa madawa ya kulevya. Kama wewe ulikuwa unajidunga wewe, yale ya kujidunga unatumia nini?
Yeah. Sindano.
Sasa unaona madhara mengine yanatokea kama vile damu iko pale, na damu yako ukidunga wewe, huyu adunge, ile damu inachangana. Kama wewe una maradhi pengine kama HIV hivi, yatampata yule mwenzako. Haya, isitoshe uchumi nao unategemea vijana. Vijana mkila madawa hamfanyi kazi, lakini wewe unanifurahisha wewe kwa sababu unafanya biashara, lakini wengine kwa sababu ya madawa wanakaa hivi hivi,
Mimi ni mjanja. Wacheki.
ya kuchota maji
Na uchota maji.
hawafanyi chochote, hawafanyi chochote.
ndio biashara.
Wengine wanabaka juzi, madawa mabangi yanakufanya ukiona kamsichana kadogo
Biashara uchota maji.
Mwanafunzi.
unaona kama ni kamama kakubwa, unaanza mambo yako.
Azemi mi biashara kuchota maji.
Tumeambia utafungwa jela wewe.
Brapa mimi siwajali.
Wasema hujali viraka.
Siogopi
Haya.
Hata mimi
brapa mimi bwana.
Hata wewe mamwenu watu wadaka.
hakuna kitu kama hiyo bwana.
Hakuna.
Wewe wachifanya sisi wajinga.
Sikizeni mnaofala.
Jifanya watu sisi.
Mimi nishaiva jamaa, cheki acheni draft kwanza. Hii tabia unasikia mambo ya kubaka. Huyu msee alibaka mtoi wa standard 2 last week. Na hivi makarao anamsaka. Mimi nikiulizwa mimi namuuza. Alafu wewe nikasikia wewe ulimsaidia kushika. Mnabaka nyote watoto.
Sisi hata kwa sikia, sikia nikueleze, sikia nikueleze, sikia nikueleze.
Mihadarati inafanya mnabaka mtekwa ndani. Mimi nitahama. Mimi nitahama hii base yenu.
Karibu.
Wenyewe mpo?
Nani?
Habari asubuhi.
Nzuri, shikamoo.
Mimi si mtu akwambia shikamoo bana. Mi bado sijazeeka sana, mi bado niko changa changa kiasi bana. Wewe unaniambia shikamoo namna gani? Mimi hata ukinigotea mimi waga niko sawa.
Karibu kae.
Asante. Ndio nimeona at least nje nikuone, wajua kama mpangaji wangu mpaka nikuone nikupe pole kwa sababu ya mambo ambayo yametokea yenyewe inasikitisha, lakini hatuna budi, ni mambo ya kawaida tu. Hata nisikukumbushe, usilie tafadhali, usilie tafadhali. Mimi nimekuja kukupa tu pole. Pole, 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 pole mama. Pole mama. Samahani kwamba nimekuja kukupa tu pole ya mdomo, lakini usijali, ni hali tu ya kawaida. Usilie tafadhali. Pole. Haki ukilia hivyo unajua unazidi kutuhuzunisha hata sisi. Sasa kuja kukupa pole kwa ndio nimekuongezea majonzi tafadhali.
Nimemiss mamangu.
Ah, pole pole. Nakumbuka pia wazazi walikuwa wameacha deni, ndio at least nilikuwa nakukumbusha tu. Pole lakini.
Nini umesema nini?
Nakwambia kwamba nilikuwa tu nikukumbushe tu ile deni wazazi walikuwa wamewacha, pia at least uikumbuke pia.
Stress za mamangu deni tena.
Ah, si kwa leo lakini nitarudi tu wakati mwingine.
Ah, sawa, asante.
Pole.
Swaiba, kijana hataki kuoa huyu.
Eh?
Ana pesa kama nini?
Kwa nini hataki kuoa sasa?
Mwenzangu. Najuaje mimi?
Ah? Tena iko sawa huyu kijana?
Nakwambia. Najuaje mimi?
Ah?
Naonekana yako sawa.
Haiko sawa.
Ah.
Lakini nyinyi nanyi wa mama, mbona mwanishangaza hata mwatoshana na huyo kijana hata kumuingilia. Hayo ni yangu, haya wahusu. Mimi ndo nafaa kumuongelea, sio yeye.
Ah.
Ni ukweli basi. Hao kijana ni rika lenu hata mwamuingilia hivi.
Ah, kumbe pia wamtaka.
Sasa mkiona huyu mwatoshana na yeye, huyu rika langu bwana, hebu niacheni hiyo ngoma mimi.
Eh? Wamtaka huyo kijana kumbe.
Na sasa kwani mwaniona vipi?
Ah?
Hamlingani nyinyi.
Eh?
Ah, wamama nanyi basi mna tabia siku hizi.
Karibu basi. Hey, karibu kwa umbea.
Ah.
Kumbe wamtaka huyo kijana.
Tena namtaka sana.
Ndio huyo yuaje.
Habari za asubuhi.
Nzuri Bonge, mambo.
Salama sana. Nyinyi mnarauka tu na kupiga piga makelele kucheka cheka tu asubuhi.
Okay, ndo unaenda zako
Je, kuna watu wengine wamelala?
Wala Bonge basi wala. Vipi Bonge, nikusindikize ama? Si nikusindikize jamani Bonge, kila siku hata peke yako. Bonge nikusindikize jamani. Haya sawa basi, nitakupata tu. Dawa yako kidogo sana wewe.
Maka Salma.
Niambie Baki Salma.
Mimi najua hata sio chochote kile kenye nafanya hapa. Hebu leo nipatie chai, unaona masaa yangu kufika ya kwenda imefika, bado naendelea tu kujishughulisha na vitu ambavyo viko. Hebu nipe chai nikunywe nende zangu mimi. Hebu niitishe kitu ya kuitisha ndio. Na nakujia tu bure bure hivi hivi.
Eti chai. Hiyo sukari ulikuwa umeleta? Hamna sukari huku ndani. Nakupatia chai gani?
Kwa hivyo wamaanisha hakuna sukari?
Hakuna sukari.
Yes, hata afadhali umesema hivyo kwanza umenikumbusha kitu.
Nimekukumbusha nini?
Umenikumbusha nini? Umenikumbusha pesa zangu. Zile pesa sijaichukua mpaka leo. Na nikikwambia uende kuchukua uchukue.
Pesa gani?
Hii pesa za msichana huyu alikuwa ameachwa na wazazi wake hapa. Alishakupatia pesa.
Yule mtoto mwenye alifiliwa na wazazi.
Endelea kumuita mtoto tu.
Sasa mume wangu nikuulize.
Niulize.
Huyu mtoto kafiliwa juzi. Tayari unafikiria kwenda kumdai. Wewe si uko kazi?
Kwa kuwa niko kazi na hakuna sukari, endelea.
Mbona usitoe hiyo pesa yako ya kazi mpaka uende kuchukua hiyo uende kumdai huyo mtoto wa watu?
Basi, kwa taarifa yako, mimi naenda kuchukua hiyo pesa. Kwa sababu tukiendelea kungojea zile lipewa pole zote atafega. Alafu nikienda kuchukua baadaye atasema hana. Alafu nitaenda kuchukua. Okay, hii nyumba nimejenga juzi hata sijakula hata pesa za mwaka mmoja. Tena nianze kuachia madeni. Hiyo kitu haitawezekana.
Mume wangu kumbuka yule ni yatima eh.
Kwa kuwa ni yatima.
Venye unamfatafata si vizuri.
Kwa hivyo wanifanyia uamuzi gani? Ni mwachie ama maanisha mamtetea nifanye nini?
Hapana, yule ni mtoto mdogo.
Zangu mpaka nichukue nawe. Nyumba yangu nimejenga na shida sana sasa.
Mume wangu.
Pumbavu. Odi.
Hivi nani jamani? Karibu ndani. Karibu. Karibu kae.
Asante sana. Mambo.
Ni shikamoo.
Nikwambia sio kiniambia shikamoo nawe.
Pole, nimesahau, nimezoea kusalimia wazazi wangu shikamoo. Pole.
Pole.
Karibu.
Asante. Unaendeleaje?
Naendelea poa.
Na mimi huzuni imepungua pungua, angalau leo nimekuta na nafuu.
Yote ni maisha sasa, na otherwise sina la kufanya.
Sasa vipi, ndio at least nimekuja, at least nikukumbushe, at least ile nini, at least upunguze punguze kidogo. Unajua mzazi alikuwa ameacha deni kubwa, sasa nikaona nikiendelea kukaa zitazidi kuwa kubwa zaidi.
Sasa mimi nitatoa pesa wapi?
Ah, si zile ulipewa pole pale, unajua zile pole pole na zile watu walitoa toa kiasi. Sasa at least ukinichotea kama ni karobo. Ah, mi unajua mtu mimi mtu naelewa, kuna landlord mzuri anaelewa. Kwa hivyo ukinipatia hata robo nitaelewa.
Si unajua nimebaki peke yangu. Hizo pesa natumia kununua chakula.
Natumia chakula.
Eh.
Kwa hivyo maanisha
Yaani zimeisha.
zimeisha.
Eh.
Kwa hivyo hauna hata kidogo.
Sina.
Ah, lakini unajua sasa wewe uzuri ni mtoto wa kike, si lazima ulipe na pesa. Tutaelewana tu. Mambo ikawa mzuri tu, si lazima ulipe na pesa. Kama ungekuwa mtoto wa kiume hapo ungekuwa na shida. Lakini ni msichana bana. Kwa hivyo si lazima umalize na pesa, tunaweza ongea na tukaelewana.
Tuongee tuelewane aje.
Waza niangushia tu.
Nikuangushie nini?
Ati niangushie nini? Maisha uelewi.
Sielewi.
Basi, kaa kufikiria utaelewa. Sawa? Wakati mwema.
Anafuata yule mtoto pale. Yule mwenye alifia.
Yule mwenye alifia.
Ama yomtaka.
Sijui.
Ama yomtaka huyo.
Ni babake na babake Salma.
Eh.
Uendaga kule mama.
Eh, ndio kule mama kuangalia mtoto.
Ah, basi pengine yomtaka.
Nataka yule mtoto.
Pengine yomtaka.
We makubwa hayo.
Toba!
Hivi mume wangu nikuulize? Mume wangu,
Semaje?
naomba kukuuliza.
Uliza, masikio yako wazi.
Mbona jana ulikataa kula?
Una swali lingine kando na hilo? Nakuuliza, kuna swali lingine kando na hilo?
Hapana, ni hilo tu.
Ukiangalia kile chakula ulikuwa umenipatia ni chakula cha kuliwa na mtu kama mimi. Ha? Yaani mimi unanipikia masukuma, mke wangu unanipikia masukuma majani. Yeye ndio kama mimi.
Ati majani. Ile pesa ulikuwa umetoa ilikuwa ni nyama. Si ulitoa pesa ya sukuma? Upikiwe nini ingine kama kando na sukuma?
Yaani ungejua vile unavyoniboesha mwanamke wewe. Natamani ninge.